Bismillahi rahmani rahim. Qala Allahu ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammad. Naam, amani ya Mungu iwe juu yenu ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu, kwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Vitabu vya Saatul Ajabu ni hivi hapa, vimebakia vitabu 50 kwa 49, kwa maana kitabu kimoja leo kinasafiri, kama si leo kesho inshallah kishalipiwa, kinasafiri kwenda Dodoma. Ndugu zangu, vitabu vimebaki 49 kwa wale wenye kuhitaji kujifunza elimu ya tiba. Sharifu Teacher, humu katika kitabu changu nimeweka shikeri ya, na nimeweka masaa sita. Masaa 6 ya asubuhi na masaa 6 ya jioni, kuanzia saa 1 mpaka saa 7 na kuanzia saa 1 ya usiku mpaka saa 7 ya usiku. Kitabu hiki hakikubeba masaa 12. Kwa hiyo hii ni part 1, part 2 yake itakuwa na masaa ya mchana kuanzia saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 na saa 12, au kuanzia saa 8 ya usiku, saa 9 mpaka saa 11, saa 12 ya asubuhi. Kwa hiyo hiki hapa mnachokiona, mkikichukua kabla mjalipa pesa zenu, mtambue kabisa kina nyota 7 tu. Yaani kina masaa 7 tu. Siwezi kuweka masaa yote 12 katika kitabu kimoja, sio kweli. Kwa hiyo nimeweka masaa haya 7 tu, mupate faida ya masaa 7 yakae kichwani, kisha anakuja masaa 7 mengine, hiki kimebeba masaa 6 tu yanakaa kichwani, kisha unapata faida ya masaa 6 mengine yanakaa kichwani. Kwa hiyo kitabu hiki tunacho na vimebaki kama nilivyokuambieni 49 hapa mkononi kwangu. Mwenye kuhitaji kitabu hiki anitafute mwenyewe au khalifa wangu. Mimi namba yangu ya simu ni 0742234554. Au namba ya kijana wangu, khalifa wangu, Khalifa Saidi, anaitwa Saidi. Tamtafuta kwa namba zake za simu ambazo ni 0788854882. Ndugu zangu, kitabu hiki kimebeba sifa ya kumwangalia mtu shida zake. Mtu amekupigia simu kuanzia saa 1 au saa 2 au saa 3 au saa 4 au saa 5 au saa 6 au saa 7, iwe ya asubuhi au ya mchana, akakwambia niangalizie shida zangu, basi utafungua. Kama amepiga saa 7, wewe kazi yako kuangalia tu saa 7 akasimama nani. Kama akasimama Zuhura unafungua, kama akasimama Utardi unafungua, unaangalia tu. Kimfano mathalan, unaona hichi kitabu jinsi kilivyo. Mfano huyu ni Shamsi, huyu ni Zuhura. Zuhura. Kimfano naweza nikakuelezea upate faida kidogo hii elimu jinsi ilivyo. Mlango wa kwanza kuna Shamsi, huu ni mlango wa pili wa Zuhura wa asubuhi. Mtu amekupigia siku yoyote, amekujia mtu kwa saa ya Zuhura wa asubuhi. Ikiwa amekujia mtu saa hiyo, au amekupigia simu, au umelala ukaota jambo lolote, au ajali, au ndoa, au msiba, au ukapata taarifa ndani ya saa hii, majibu yake ni haya. Haya ndo majibu yaliyopangwa katika kishkeri, lakini maelezo yake ni haya. Kama kimfano mtu huyu amekupigia muda wa saa 7 au saa 2, saa 5, imesimama nyota ya Zuhura. Nyota ya Zuhura ni nyota ya mizani na kialhadi. Basi kama kitabu chetu kinavyozungumza, mjue mtu huyu, hayo ninayozungumza hapa ndo yako humu. Mjue mtu huyu ana shida kubwa sana, shida mzito imemshika. Maana watu wanaambia watu, bwana una shida kubwa, una shida mzito. Shida gani? Si kila kitu kinakuwa kikubwa. Kuna kitu kikubwa na vinazidiana daraja. Lakini huyu mtu aliyekuja kwa saa ya Zuhura kweli ana shida kubwa. Kwa nini? Ana kamba tatu. Kamba ya kwanza ni ya Antibatil Kharija, ipo katika mji wa 7. Kamba ya pili ya Antibatil Kharija ipo katika mji wa 13, na kamba ya tatu ya Antibatil Kharija ipo katika mji wa 16. Kifungo kikubwa katika dunia ni kifungo cha Antibatil Kharija na Kabidhu Kharija. Lakini hii Antibatil Kharija ni kubwa, ndio maana tunasema mtu huyu ana shida kubwa sana. Subhanallah.
Kidogo kuna makelele ya watoto hapa, tusameane. Lakini mtu huyu ana kamba kubwa sana. Mjue mtu huyo matatizo yake huyu mtu ana kifungo kilichosimama katika ndoa, yanaelezwa humu. Ana kifungo kilichosimama katika ndoa. Mtu huyo hata kama akaidi kuoa au kuolewa, inakuwa kwake ahadi zake zinakufia njiani. Akiwa na mpenzi leo, kesho, kesho kutwa wanaachana. Akiahidiwa na mtu basi jambo lile linakuwa halitimii. Akiahidi yeye kufanya jambo fulani, ikifikia katika wakati fulani le jambo linakufa. Kamba ya pili ipo katika njia zake za kujikwamua, na kifungo cha pili kiko, yote yanazungumzwa humu. Kifungo hicho cha pili kimemsimamia katika njia za kujikwamua. Yaani pale anapotafuta msaada, anaenda kwa wataalamu na watabibu, lakini msaada hatima yake inakuwa ni ngumu kupatikana. Kwa nini? Kuna kamba imemsimamia katika njia zake za kujikwamua. Kafungwa huyu mtu. Kamba ya tatu ipo katika riziki. Riziki zake zimekuwa za shida kwelikweli, yani anategemea riziki kwa mwanaume au anategemea riziki kwa mwanamke, lakini zinakuwa ni tabu, biashara zake zinakuwa zinayumba. Yote yameelezwa humu. Uchawi huu wa antibat kharija umetoka kwa nani na nani kamkusudia? Yote yanaelezwa humu. Kama ana mizimu hana, yote yanaelezwa humu. Kama ana majini wa tiba hana, yote yanaelezwa humu. Lakini pia uzuri wa kitabu chetu kina ushauri. Mtu huyu anashauriwa afanye nini? Hichi kitabu kinamuelekeza mtu ushauri, anashauriwa afanye nini, atende kitu gani, dawa zake ziko vipi, dawa za kunywa, dawa za kukoga, zote ziko katika kitabu hiki. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu, mjifunze. Si lazima uwe mtabibu, hata kama mtu tu binafsi unataka kujua elimu, ushachoka kuhangaika, unataka kusoma hii elimu, ujue labda pengine labda una jambo lako unataka kulifanya, au labda ulilala ukaota jambo fulani ukastuka katika muda huu, unaangalia tu saa, kioo au kitabu kinakupa majawabu. Karibuni sana, ni mimi ndugu yenu Sharifu Teacher. Sina mengi na kutangazieni kitabu hiki. Asikwambieni mtu mwingine yoyote kwamba kitabu anacho yeye. Kitabu ninacho mimi Sharifu Teacher na Khalifa Saidi, namba zake za simu nimekutajieni. Tunaelewana vizuri? Namba zake za simu nishakutajieni 0788854828. Na kitabu changu alama yake ni hii picha mnayoiona hapa, ni ya Sharifu Teacher. Kama mtu atachukua yaliyokopo humu akatunga kitabu chake, nyinyi ndio mtajua hichi kitabu mbona kinafanana na Sharifu Teacher. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya kukufahamisheni haya. Epukaneni na utapeli. Utapeli gani? Mtu asije akasema Sharifu Teacher vitabu vyake ninavyo, labda mathalan mtu yoyote akajitokeza huko. Hilo swala si kweli. Mtu gani? Lazima namba ni hizi nilizokupeni na namba zangu za simu nazijua 0742 23 45 54. Wa hadha salam wal afwa wa minkum. Vimebaki vitabu 48 tu.